Ndio maana katika vitu vinavyonikera ni watu ambao hawafanyi kazi, wavivu. Naanza nalo hili kabla ya mahubiri. Watu ambao wanabwengera bwengera tu, wanatembea tu, vijana ambao wanajua tu kunyoa ndevu tu na kuacha vile vya kupigia kiu, kazi hakuna. Na kwenye masomo ya familia nimewaambia kijana yeyote usioe kama huna kazi. Cha kwanza ambacho Mungu alitoa sio mwanamke. Biblia inasema baada ya kumuumba mwanamume, cha kwanza akampatia bustani alime aitunze. Mwanamke anafuata. Sasa wengine wanaoa alafu anakuambia kila mtu anakuja na baraka yake. Nani aliyekudanganya? Fanya kazi. Haleluya. Hatujaandika popote pale kwamba utabarikiwa ovyo. Anasema utabarikiwa unapotoka, utabarikiwa unapo. Alafu anasema zitabarikiwa kazi za mikono. Kwa hiyo kama mikono haifanyi kazi, usitarajie baraka. Na kwa taarifa yako, ubongo wa mwanamume unapimwa kwa kazi, sio hisabati. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeipata hiyo. Hata kama kwenye hisabati uko vizuri, ila huzalishi bure. Tena nimetumia mimi neno zuri zuri tu, na hii bure nimemnukuu Mzee Kenyatta, ndiye alikuwa anapenda kusema bure. Wanakaa tu vijana, pana kufanya kazi bure. Lakini Mama White anatumia neno kubwa kuliko hili. Anasema mtu wa namna hiyo hata kama ni mzuri kiasi gani, anasema ni mtoto tu. Tena neno mtoto tu, Kiswahili chetu kimepunguza ukali wa maneno. Katika lugha ya mkoloni, Ellen White anasema he is mere a child. Yani ni yule mtoto ambaye hata kwenye listi kumuita unaogopa. Huiti, hayupo bure. Yani hafai. Ndio maana nilimnukuu yule mchungaji ambaye ka kijana kalienda, "Pastor, niombee, nikuombee, niombee nioe." Pastor akamuuliza, "Unafanya kazi?" Hapana. Una biashara yote ambayo inaingiza hela? Hapana. Wewe ni mwanafunzi? Hapana. Una nyumba? Hapana. Una ya kupanga? Hapana. Kabla fumba macho tuombe. Pastor akasema, "Baba, ninaomba uwaepushe mabinti zetu humu kanisani na kijana huyu bure kabisa, asiyefaa, mvivu." Tena anasema asiyefaa kwa lolote. Ombi linaendelea, kijana akafungua macho akasema kwamba mchungaji yuko serious kweli. Sijui aliitikia amina au iliishia hapo, sielewi. Nina usongo na watu ambao hawafanyi kazi, wamekaa nyumbani wanalishwa tu. Kule Marekani kuna kijana mmoja amepelekwa mahakamani. Kule kuna mahakama za kifamilia. Wazazi wameshitaki, wanasema hataki kufanya kazi na haondoki hapa nyumbani. Mahakama ikaamua kwamba yule jamaa aondoke atafute kwake. Juzi nilikuwa hapo Serengeti na wale waheshimiwa. Sasa yule ambaye anatuongoza njiani, nikakuta twiga mmoja peke yake. Sasa nikamuuliza, mbona huyu twiga yuko peke yake? Akaniambia, umeuliza swali la maana sana. Huyu twiga ambao unamwona yuko peke yake ametengwa na familia. Yule jamaa akanivutia kweli kweli, nikamwambia, hebu niambie, anatengwa na makosa gani? Anaambia wana makosa yafuatayo. Cha kwanza, kama amezeeka, Akizeeka wanagundua hazalishi, kazi yake ni kula tu, inabidi aondoke pale ili akapambane kivyake. Kama anakufa haya, lakini wanachoepuka asije akazalisha tena, maana umri umeenda, kuna hatari vitazaliwa vitoto ambavyo haviko vizuri. Kwa hiyo wavulana walioko pale inabidi wamtenge, wamwambie mzee, umezeeka, ondoka. Namba mbili, anasema kosa la pili ambalo twiga anaweza akafanya akafukuzwa na wenzake ni endapo wenzake wamegundua ana mahusiano na dada yake. Nikasema mpaka twiga wana sheria ya Biblia. Wanasema wale wa kwenye familia wakimgundua huyo twiga atapigwa, na hata kama afanyeje lazima atengwe na familia. Lakini la nne, wanasema kama ni kijana ana nguvu ya kuzalisha na yuko pale tu anabwengera bwengera na familia yao tu, anataka tu kukaa hapo tu, anasema vile vivulana vingine vinakaa kikao, vinasema huyu tumfukuze, akaanzishe mji wake. Yaani ametosha kuanzisha mji, bado anakaa hapa. Sasa anasema anapigwa aondoke. Sasa nikauliza, akitengwa hivi yuko peke yake, anaanzishaje mji? Anasema na yeye aende kwenye kundi la familia zingine za twiga, ambalo hili kundi lina wasichana wengi, japo atakumbana na wavulana tena hapa, awapige wale wavulana wamuogope, achukue msichana mmoja akaanzishe mji wake. Kwa hiyo hata kuoa kwa twiga haoi kiulaini mpaka apige. Sasa vijana wa kwetu wamekaa tu, anataka kuoa. Una kazi wewe? Unaweza kupigana? Mungu atusaidie sana. Wale vijana ambao nilikuwa nao hapo nje hapo kwenye darasa, nimewaambia ni sasa hivi tumepunguza ukali. Wakati wa Paulo, Paulo anasema waonyeni watu wanaokaa bila utaratibu. Watu wanadhani utaratibu eti ni staili ya kukaa, kwamba labda amekuja kanisani amekaa amenyosha miguu mbele, waonyeni. Hana maana hiyo. Ana maana watu ambao wanakaa bila kufanya kazi, kamati ya uwakili ya kanisa iwaite kwenye kamati. Bwana mdogo, njoo kae hapa. Tumegundua pale nyumbani kwenu wewe unakula. Tumegundua huzalishi. Tuambie una kazi gani ya kuzalisha? Oh, mimi nakula shikamoo mama. Tabia hii uache. Na mkitaka huyo kijana aache hiyo tabia, muonyeni mbele ya wenzake. Ita vijana wanne watano wakae. Nisikiliza vizuri. Wangapi? Watano. Hao ni wavulana. Ukitaka aache tabia katika wale watano, hakikisha kuna wasichana 6. Umeipata hiyo eh? Mkalisheni. Huyu kijana ataacha tabia ya uvivu. Haleluya.